Na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kakamega wanatumia sherehe za Krismasi kueneza furaha huku wakiwahimiza wakazi kujiandikisha kwa bima ya afya ya jamii. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda na mbunge wa Malava Malulu Injendi wamesema kuwa bima hiyo mpya ya afya ni nzuri kwa taifa hili.
Sherehe za Krismasi zilitoa fursa adimu kwa watoto wa mitaani kufurahia na mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda. Mwanasiasa huyo aliapa kuhakikisha familia zote za mtaani katika kaunti hiyo zinajiandikisha na kufaidika na bima ya afya ya jamii SHA.
Kata tukule keki.
Kila mtu ako na right ya matibabu. Ndio siku ya leo kama mama county nikasema ya kwamba nisherekee hii Krismasi na street families na pia tufanye mambo ya registration ya SHA.
Tukisalia katika kaunti ya Kakamega, wakazi wa Malava waliojitokeza kwa karamu ya Krismasi iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi pia walipata fursa ya kujiandikisha kwenye bima ya afya ya jamii ya SHA.
Naambia watu wangu wa Malava, hata kama mtu anakuambia ni mbaya, wewe enda uregister, ukuwe na hiyo namba hiyo SHA, ukuwe nayo. Ukienda hospitali wewe nipigie simu, mimi nimeregister, niko na hii namba na sipati matibabu ama nimelipa, nataka kulipa. Hapo nitakusaidia haraka sana.
Katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot alisherehekea sikukuu ya Krismasi katika makao ya watoto ya Betheli ambapo alitoa zawadi.
Nashukuru Mheshimiwa Rais maana ameonyesha mfano, amekuwa akisaidia watoto hawa kama hawa mayatima. Ningependa kuhimiza viongozi wengine kwamba tafadhalini tupate kuiga hii mfano.
Na huko pwani, zaidi ya watoto 60 wa kituo cha kutunza watoto mayatima cha Lea Mwana huko Malindi, kaunti ya Kilifi, walishuhudia sherehe ya aina yake iliyoandaliwa na mfadhili wa Kitaliano. Wakati huo huo, zaidi ya wajane 100 na mayatima kutoka vitongoji duni vya Matisi na Tuwan viungani mwa mji wa Kitale walipokea zawadi za Krismasi zilizotolewa na wahisani.
Nimepata chakula ya Krismasi, nimefurahi na kupata na maneno ambapo inaenda kunijenga.
Joseph Wahungu, Darubini.